Mwokozi. Ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza utaona changamoto ambazo wana wa Israeli walikuwa wanapitia, na walikokuwa wanapitia walipomlilia Bwana, Bwana akaona ngoja niwainulie Mwokozi, sio Mwokozi Yesu. Ukisoma vizuri pale anasema wakisha wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Bwana aliwainulia wana wa Israeli Mwokozi aliyewaokoa au watu ambao alikuwa anawazungumza hapo. Na ukisoma pale chini anazungumza kwa habari ya kina Ehudi na wengine na wengine hapo. Mungu alipoona kilio cha wana wa Israeli, Mungu aliwainulia Israeli Mwokozi. Mwokozi mtu wa kwenda kuwatoa Israeli kwenye ile changamoto waliokuwa nayo. Turudi sasa hapa. Wewe Mungu anakutazama kama Mwokozi. Familia yako inalia kwa habari ya hali ngumu ya kiuchumi, inalia kwa habari ya hali ngumu ya kiafya na kadhalika na kadhalika. Alafu anayepaswa kuwasaidia familia yako ni wewe. Alafu wewe kama Mwokozi upo gerezani. Bwana akimtazama Mwokozi hamuoni Mwokozi aliyoko kwenye nafasi, anamuona Mwokozi aliyoko gerezani. Na kama anamuona Mwokozi aliyoko gerezani, basi wale wanaolia kule wanabidi kupaza sauti ili kwanza Mwokozi atoke gerezani. Mwokozi atakapotoka gerezani, wale wanaolia waweze kupata msaada katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu atusaidie. Yaweza kuwa mimi na wewe ni waokozi, lakini sisi waokozi tupo gerezani. Tunapaswa kutoka gerezani ili tuende tukaifanye ile kazi ambayo Mungu amekusudia sisi tukaifanye. Haleluya. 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 Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kristo Yesu asifiwe. Kristo Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Wafalme wa Pili, nikuoneshe kitu kingine hapa, alafu nisogee mbele tena kidogo. Kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 13. Wafalme wa Pili mlango wa 13. Mlango wa 13. Nianze kusoma mstari wa 5. Biblia yangu inasema Bwana akawapa Israel Mwokozi, nao